Kuexplore, kujua na hii kitu yenye Mungu ameweka ndani yangu nitafanya nini ndio ikuje iwe alive. Dreams ya watu wengi inaishia tu kwa ndoto, haijatokea kuwa maono. Unaelewa? Kipawa yenye iko ndani yako ni kubwa sana. Kuna mtu akasema deep inside you lies a seed of greatness which is awaiting for germination. It can never be germinated until you believe in yourself. Sema believe in yourself.
Believe in yourself.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati Mungu aliniita nilimwamini Mungu na nikajiamini. Unajua singekuwa mtumishi. Unajua ni kitu yenye ilifanyika. Niliambia Mungu juu umeniambia kwamba mimi nitakuwa mtumishi. Bas, kitu ya kwanza I have to be responsible. Nikamwambia Mungu nitaenda shule. Haijalishi kama nitapewa kanisa ama sitapewa, lakini nitaenda shule. Najua kanisa inakuja. Bwana asifiwe sana. Hata wewe sasa hivi ulienda kusomea ualimu, je, wewe ni mwalimu? So meaning you are training yourself for what you are expecting. So we don't live by miracles. Let me tell you, miracles are made. Sema miracles are made.
Miracles are made.
Unaona? Hata kwa Biblia, si ati miujiza ni kitu inatoka, wow, ati nilikuwa nakaa tu hivi kidogo kidogo sijui nini. Hakuna kitu kama hiyo. Let me tell you, hata mimi ninapoombea mtu saa hii na apone, si mtu anakuja anasema ni miujiza, lakini kwangu ni kitu ambaye nilikuja kwa hapa nikapiga magoti nikamwambia Mungu, nikiwekelea watu mikono, najua utatenda katika jina la Yesu. Sasa mtu mgonjwa akikuja, mimi nikuwekelea mkono na yeye anaona kama ni miujiza, lakini kwangu ni kitu cha kawaida kwa sababu nilikuwa nimejitayarisha kwanza. Bwana asifiwe sana. Kwa nini nazungumza saa hii wakati huu kwa hiyo confidence yenye niko nayo? Ni kwa sababu nimejitayarisha. Bwana asifiwe. Genesis chapter 37 verse number 2. Kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Joseph. Bwana asifiwe sana. Genesis chapter 37 and verse number 2. Kama umefika hapo sema amen. Aha. Aya ikasema, this is the account of Jacob. Joseph, a young man of 17. How many years was he?
17.
17 years. Akasema was tending the flocks with his brothers, the sons of Bilhah and the sons of Zilpah, his father's wife, and he brought their father a bad report about them. Now Israel loved Joseph, Israel, which is Israel ni nani? Jacob. Akasema, and now Israel loved Joseph more than any other of his sons, because he has been born to him in old age, and he made him richly ornaments robe for him. Akasema, when his brother saw that the father loved him more than any of them, they hated him and could not speak a kind word to him. Praise the name of the living God. Now we are in a teenager, we are in a mahali ambapo tunaita teenage life. Teenage, wakati unaitwa teenager, kijana, unaanza na miaka mingapi? Miaka 12 mpaka 19. Wewe ni teenager. Bwana asifiwe sana. And tunaambiwa ya kwamba huyu Joseph tunaambiwa alikuwa na miaka ngapi ya kwanza?
18.
Alafu kitu ya pili tunaambiwa alikuwa ameenda na ndugu zake kuchunga kondoo. Kumaanisha when you are a youth, you must be responsible. Tell your neighbor, be responsible.
Be responsible.
Any person who is youth must be responsible. Ujana sio ujana ya kuchezewa. Ujana ni ujana ya kujitengeneza. Unaona watu wenye wanateseka sasa, wenye ni wazee, unapata ni kwa sababu ya decision yenye alifanya akiwa kijana. Bwana asifiwe sana. Unajua tajiri na maskini, niliwaambia nani aliwatengeneza wote? Ni Mungu aliwatengeneza wote. Ukisoma in Proverbs chapter 22 verse 2 ikasema ya kwamba tajiri na maskini Mungu aliwaumba wote. So unaona ile umaskini ambao watu wako nayo, it is not a condition but it is a decision. If you don't arise right now and mold yourself, unaona saa hizi tukiwa vijana, we must get what we call skills. And we get these skills through knowledge. Bwana asifiwe sana. Amen. Lazima tukue na skills and knowledge.
Yenye itatusaidia kwa the future. Nataka kuuliza, wewe unaweza taka nini sahi? Sorry for ambushing. Sasa kama unataka, what will you do for that thing to come to manifest? Utafanya nini? Unaona, kwa ujana huu sahi, Lydia, nilisikia yenye unataka gari, which is very good kabisa. Lakini hiyo gari haiwezi ikakuja. Kwanza, number one thing ni responsibility. You must be responsible. Sawa sawa? Sawa sawa? Bwana asifiwe. Lakini sasa hiyo itakujana na kutafuta knowledge and wisdom, vile bro hapa amesema. Ukiwa na wisdom and knowledge itakusaidia hata kusonga mbele. Bwana asifiwe sana. Sai kijana ukinunua gari sai watu watashangaa ulifanya nini ndio ukapata hiyo gari. Do you know that wale watu ambao wanaendesha magari, kuna wengine hawaendeshi because of luxury, wanaendesha because of responsibility. Imekuwa nyingi mpaka hii miguu yao haiwezi fikisha mahali wanafaa kwenda. Hebu angalia, si mimi ni pastor. Do I deserve to have a car as a pastor? Yes. Lakini sasa nitaenda wapi bro na gari sahi? Sahi hata sijajulikana wapi, Kabarnet hata watu hawajui kama Dennis ana exist. Nakuru hata kuna watu wachache wananijua. So unaona saa hii mali miguu yangu inanifikisha si ni hapa surrounding. Wakati nitaanza kujulikana, responsibility imekuwa nyingi, ndio naweza taka gari, ndio iniharakishe. Bwana asifiwe. Sasa natembea na miguu mbili. Baadaye Mungu akinibariki, ile responsibility ikikuwa nyingi, ndio naweza pewa nini? Gari, ndio iniharakishie ku cover up time. Sawa sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
So number one thing, you must be responsible. You must be, for your way to freedom, you must have what we call responsibility. You must do something. Biblia ikasema ya kwamba kuna watu walikuwa na ukoma, watu ambao walikuwa na leprosy wanne. Wakajiambia, why sit here till we die? Akasema, let us rise, let us go to Syrians. Akasema wakituua watuue, wakitupatia chakula watupatie. They decided to stand up and go. Bwana asifiwe. Hata wewe you can decide today na useme ya kwamba nitainuka na nitaenda kusoma. Kama wewe ni mwanafunzi nitasoma. Kama wewe ni mwanabiashara, kama huyu dada, naenda kufanya biashara. Kumbe ni wadada wawili hao. Nitafanya biashara na kwa hiyo biashara nitafaulu. Lakini biashara na hizo vitu yote bila kuwa na knowledge na skills itaanguka, si ndio? Bwana asifiwe sana. So you must have what we call responsibility. Like for me, I was called to be a preacher, and I knew that calling inside was burning. Ilikuwa inawaka kabisa. What did I have to do? Kitu ya kwanza is to seek knowledge. Ya kwamba hii kitu yenye Mungu ameweka ndani yangu nataka kuexplore, kujua na hii kitu yenye Mungu ameweka ndani yangu nitafanya nini ndio ikuje iwe alive. Dreams ya watu wengi inaishia tu kwa ndoto, haijatokea kuwa maono. Unaelewa? Hii nyumba hii kuna mtu alifikiria akasema tunataka nyumba yenye inakaa namna hii. Ilikuwa kwa akili yake, lakini huyu mtu akasema kwa hii design yenye nataka hii nyumba ikue, nitafanyaje ku bring forth, nifanye hiyo delivery ya hiyo nyumba ikuje ikue kitu ya asili, ikue reality. Akaamua kwenda masonry, ama inaitwaje? Ni masonry eh? Hiyo mambo ya ujenzi na nini na nini na nini. Akaenda akajitrain huko. Baada ya kupata that skills and knowledge, ndio alikuja akafanya. Na sasa anaitwa fundi. Bwana asifiwe sana. So be what? Responsible. Sema responsible.
Responsible.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So kama wewe ni mtu unaandika your way to freedom, you must be responsible. Responsibility will bring the blessings of God. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe sana. Unajua siku hizi people of this generation are useless because they are using less. You are useless because you are using less.